Tosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mimi kwa jina naitwa Mkingwa Tuma, nakaa kata ya Nsalala kama ninavyouliza hivyo, maji haya ya SHUWASA, kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna bomba tayari limeshafika hapa Tinde la kutoka Nshishinuru kuja hapa Tinde, lilianza kufanya kazi. Tukaambiwa kwamba hilo bomba ndio litarahisisha maji kuyachukua Tinde kuyapeleka kata ya Nsalala. Lakini sasa hivi ukiangalia hapa yanasambaa, hata ramani tu ya kusema kwamba wameanza kuchimba watu mtaro kwenda huko Nsalala, yani ni hakuna. Mimi hilo ndio wazo langu la kuwauliza.
Asante sana Mzee Mkinga. Kama nilivyotangulia kusema, SHUWASA tumejikita kuhudumia maeneo ya Shinyanga manispaa, lakini pamoja na Shinyanga vijijini kwa maeneo ambayo tumepewa kuyahudumia kwa maana ya Tinde, Didia na Iselamagazi, lakini pia tunasogea, hatujifungi katika hayo maeneo. Kata ambazo ziko pembezoni mwa hizo kata pia ambazo nimezitaja Tinde, Didia na Iselamagazi, nazo zinanufaika na maji. Kwa hiyo mradi ule ambao ulikuwa umefanywa 2016 ulikuwa sana ni kwa ajili ya kuhudumia maeneo yetu ya Tinde Girls pamoja na kituo cha afya na wateja wachache wachache ambao waliweza kuvuta, kwa sababu yalikuwa ni maji ya kisima, pressure ikawa haitoshi sana. Lakini sasa hivi tunashukuru serikali ya Mama Samia, tumepata fedha kubwa, fedha nyingi, na tayari tumeanza kuwekeza tenki kubwa lenye lita za ujazo 1,150,000 limejengwa kule maeneo ya Buchama, na tenki hilo limesanifiwa sasa kuhudumia vijiji 22. Na mpaka sasa vijiji ni vitatu ambavyo vinanufaika. Kwa hiyo unaweza kuona bado tuna kazi ndefu ya vijiji kama 19 ambavyo ndani ya hivyo vijiji 19 vijiji kadhaa ndani ya kata ya Nsalala pia vimo ndani ya huo mpango. Na mpango huo sasa hivi uko kwenye mchakato wa manunuzi kwa maana ya kumtafuta mkandarasi ambaye atafanya shughuli hiyo ya usambazaji wa hayo maji, lakini fedha zake tayari tumeishapata, wataalamu waita no objection, imeishatoka kwa maana ya hatuna pingamizi tena ya kuanza kutumia. Kwa hiyo ni michakato yetu ya ndani, kwa sababu hizo fedha pia zinafadhiliwa na benki ya Exim kutoka India. Kwa hiyo tunatarajia mchakato huo wa kumpata mkandarasi mpaka pengine mwishoni mwa mwaka huu utakuwa tayari, ili mkandarasi aweze kuingia site kufanya survey na kuangalia maeneo na ku review ule mchoro ambao ulikuwepo, ili sasa pengine mwezi wa 4 wa 5 kazi sasa za uchimbaji kabisa zitaanza. Na mimi nikutoe wasiwasi kabisa, Nsalala tutafika itakapowezekana. Welezo napo tutaingia kidogo maeneo haya pia tutasogea sogea mpaka Usanda na hivi tunarudi mpaka Kituli. Kwa hiyo tuendelee kuwa na imani na serikali yetu, tuendelee kuwa na imani na SHUWASA. Tuko vizuri na lengo letu ni kumhudumia mwananchi. Asante sana.
Maji safi na salama